Kaniambia tupatane kama tu inakuanga tu kawaida, lakini kabla call haijaisha ama hiyo mpigo haijaisha, alitoa sauti akasema, "Mungu, Mungu, Mungu." Hivyo ndio sauti alitoa, na hapo hapo simu ikazima. Ilipozima sasa mi immediately nikapiga simu nikasikia yuko mteja. Immediately nichukua hatua nikafuata njia juu alikuwa ameniambia amefika mahali fulani, nikaona hakuna kitu nimepata. Tulikuwa nafikiria kulingana na hiyo sauti pengine amepata accident. Lakini wakati huo alikuwa anavuka nini, kuna watchman aliona mataa. Hiyo mataa haikuvuka kwa bridge ya kuelekea Sagana, na alafu akasikia sauti ni kama gari imeanguka. Alipoita mwenzake hapo watchman, walikuja wakaona hawajapata gari na akafikiria pengine hiyo gari imeingia kwa mto. Hii siku ingine ndio bado walikuja kulingana na venye alinielezea, akakuja akaona kuna gari, kuna miguu imeelekea kwa mto kwa tarmac venye alikuwa anajaribu kuicontrol kama imeingia kwa mto. Na sasa hapo ndipo aliambia mwenzake sasa huko town, kama alijulisha hiyo sasa watu marafiki zake wa town, na ndipo tulipojua tukaanza kufuatilia maneno na mpaka wa leo kama simu yake haijaingia. That's why tumekuja hapa kutafuta kama ni yeye.
Mimi kama mwakilishi nitakuwa tukitoka recess, nitakuwa napeleka motion kwa bunge kushikana na kaunti ya Murang'a, Kirinyaga, Nyeri, Kiambu na wale wengine tuweze kutengeneza timu ya disaster. Hatutakuwa tunangoja watu Kenya Navy kutoka Mombasa kuja kusaidia. Hii ni siku ya sita ambapo hii gari inatafutwa hapa na ambapo wamekuja wanatusaidia, lakini tungeweza kutengeneza timu katika hizo kaunti nimetaja, waweze kuenda Mombasa, wawe trained, wakuwe kama emergency team yetu kwa sababu ya maji. Ukiangalia mto Sagana ni mkubwa, ukiangalia mto wa Thika ni mkubwa, ukiangalia pande ya Machakos pale tumepakana pia kuna mto mkubwa, ukiangalia kutoka upande ya Nyeri kuna mito mikubwa. Kwa hivyo tukiweza kushikana kama kaunti zote, tuweze kutengeneza motion na disaster management moja, wakati janga kama hili likitokea inakuwa ni rahisi kulisaidia.
Ni ombi langu kama kiongozi, tushikane na viongozi wa Murang'a ili tuweke mikakati ya kwamba Kenha kuwe na vile wataweka baria hapa, hata kama ni guardrails kutoka kule juu mpaka hapa chini, na kama itawezekana tuweke concrete barrier pale karibu na daraja, kwa vile watu wetu wengi hapa wamepotelea hapa. Nasema hii mwaka watu sita tayari wameaga.